Basi mi nikushukuru sana na tukutakia kila la heri. Tutaendelea kukufuatilia kujua namna gani unaweza ukawakwamua vijana kutoka katika umaskini kwa kutumia malighafi ambazo ni rahisi kabisa, ambazo zinatokana na mgomba na ndizi. Zao hilo la mgomba na ndizi. Bwana, Kiswahili kigumu, ukiambiwa kuna mgomba na ndizi unaweza ukachanganyikiwa.
Bila shaka.
Basi moja kwa moja tuelekee katika habari za dunia. Katika habari za dunia, aliyekuwa mgombea wa urais nchini Uganda Dr. Kizza Besigye yuko katika mgomo wa kutokula katika gereza la Luzira anakozuiliwa. Besigye alitekwa nyara mwezi Novemba akiwa nchini Kenya na kurudishwa Uganda alipofunguliwa mashtaka katika mahakama ya kijeshi na kumiliki bastola. Anakabiliwa na hukumu ya kifo endapo atapatikana na makosa ya kupanga njama ya kupindua serikali. Wakili wa Besigye, Erias Lukwago, amesema kwamba Besigye mwenye umri wa miaka 68 alianza mgomo wa kutokula Jumatatu wiki hii kwa sababu anahisi hana lingine la kufanya kutafuta uhuru wake kando na kukataa chakula akiwa kizuizini.
Vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinatarajiwa kugubika mazungumzo kwenye kikao cha Umoja